Marĩtwa nĩ Margaret Nduta, ndĩ Mũkenya, ndĩrakaya ndĩ gũkũ Vietnam.
This is RN Media, breaking news.
MargretNduta, Mkenya aliyehukumiwa kule Vietnam, hatimaye anyongwa huku mwili wake ukitarajiwa kusafirishwa humu nchini. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Lakini kabla ya hapo, ningeomba sana tusikize sauti au maneno ya mwisho aliyosema Margaret Nduta kabla ya kukumbana na mauti yake kule Vietnam.
Ndekere ingĩaga gũcoka, ndagũthaitha Mwathani, ndagũthaitha mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũrĩa mwana wakwa, no ũtigĩrĩre mwĩrĩ wakwa mami nĩwathikwo Kenya. Mami, ngwĩka atĩa mami na nĩerete. Nĩngũthaitha thirikari ya Kenya mũtuĩke a kũndeithia. Ũndũ ũyũ ndiekire nĩ kwenda, no rĩrĩ, nĩ kũringĩrĩrio ndaringĩrĩirio thĩinĩ wa rũgano rũrũ kũrĩ na andũ aya atandatũ, atumia erĩ nĩ famous na nĩ moĩkaine mũno. Ndagũthaitha, ndamũthaitha mũnyitĩrĩre. Thengia ũyũ nĩ hinya wa thĩna, nĩerete ndamũthaitha mũnyitĩrĩre.
My dearest Mama, as I write this letter, my hands are shaking and my heart is heavy with pain I cannot put into words. Mama, I am so sorry. I am sorry for the shame, the sorrow, and the helplessness you must be feeling right now. But Mama, please believe me, I am innocent. I never, not even for a second, knew that the bags I carried held anything illegal. Someone must have used me or set me up, but now none of that matters anymore. The verdict has been passed, and my fate is sealed. Mama, I went abroad with only one dream: to change our lives, to lift us out of the struggle, to give you the peace and comfort you deserve after all the years of sacrifice. If only I had made it back home safe and sound, things would have been different. But God had other plans. I have seen the efforts of my fellow Kenyans, strangers who have fought for me like I was their own daughter. I have seen the government's attempts to bring me back home. Even though it has failed, I am grateful. Tell them I am grateful. Mama, I wish I could hold you one last time, to lay my head on your lap like I did when I was a child, to hear your voice calling me my daughter with love. But I know that will never happen. So please, find it in your heart to forgive me. And please, live. Live for me, be strong for me, love my siblings for me, and never stop praying, even when things seem hopeless. Goodbye, Mama. Goodbye forever.
Ni nafasi aliyopewa Margaret Nduta kabla ya kukumbana na mauti yake kule Vietnam, na Nduta akachukua fursa hiyo kumzungumzia mama yake. Kiukweli ni uchungu, majonzi na simanzi, akielezea maneno hayo akisema, hatutaonana tena mamangu, nilijaribu kwenda kujitafutia lakini mambo kama haya yakanikumba. Nduta alishtakiwa na kupatwa na hatia ya kusafirisha ulanguzi wa madawa ya kulevya kule nchini Vietnam, akipatikana na heroin ya takriban kilo 2, na hiyo kufungwa maisha ama kuhukumiwa hukumu ya kwa njia ya kunyongwa. Hata hivyo, Vietnam kabla ya hapo viongozi mbalimbali akiwemo Uhuru Kenyatta, the former president, William Samoei Ruto, Musalia Mudavadi walijaribu kuingilia kati kesi yake, ikiwemo Sabina Chege, kujaribu kutatua suala hili na kurai Vietnam imsamehe, lakini ni kana kwamba nchi hii ina sheria ambazo ni dhabiti kuhusiana na ulanguzi wa madawa ya kulevya. Katika taarifa Vietnam iliyotoa kwa vyombo vya habari ilikuwa inasema hivi: We understand that you sympathize with your citizen. Our standard laws on drugs and corruption are severe. They apply fully to everyone who breaks them, including our own Vietnamese. As a leader of Vietnam, I don't interfere when courts sentence even Vietnam drug dealers. It is not a matter of citizenship, but it's a matter of the killer substances you are bringing to our children. Again, how many Vietnamese arrested by Kenya have you pardoned? Kwa hiyo ndio taarifa iliyotolewa na taifa lile la Vietnam ikisema kwamba halitamsaza kamwe kumnyonga Margaret Nduta. Katika taarifa nyingine, sasa mhubiri mmoja kutoka kule Hong Kong amedai kuwa Nduta hapo awali alihusika katika kesi ya usafirishaji wa dawa za kulevya nchini Ghana. Akizungumza na kituo kile cha NTV, mhubiri na mtetezi wa haki za kibinadamu John Wotherspoon alisema kuwa alipokuwa akihubiri gerezani alikutana na mfungwa wa Kenya aliyedai kuwa aliwahi kukamatwa pamoja na Nduta nchini Ghana. Mhubiri huyo alisema kuwa aliwahi kupokea barua kutoka kwa mfungwa huyo akieleza kuwa baada ya kuachiliwa kutoka gereza la Ghana walilazimishwa kuingia katika nyumba fulani na watu waliowatisha. Mfungwa huyo alidai kuwa walilazimishwa kusafirisha dawa za kulevya na watu wa asili ya Nigeria waliowaonya kuwa wangekuwa wapendwa wao iwapo wangekataa. Tafadhali msimwachilia wawe, anasema ukweli, hawa wa Nigeria hawezi kumwachilia mtu huru, sehemu ya barua hiyo ilisema. Katika kujibu madai hayo, dadake Nduta alikanusha vikali akisema kuwa dadake hajawahi kukamatwa nchini Ghana. Sasa mtazamaji wangu, ningependa sana ni kujulize hatua ambazo mtu anaponyongwa kule Vietnam hufuatwa ama jinsi watu
Chini.
Mfungwa akiwa amefungwa miguu, mikono na hata sehemu mbalimbali za mwili kitandani.
wanauawa.
Dawa ya kwanza ni kumfika ganzi mwathiriwa, kisha nyingine ya kumpozesha kabla ya kemikali ya mwisho ambayo ni ya kumuua papo hapo. Inakisiwa kuwa nchi hiyo ina zaidi ya vituo 10 vya kutekeleza hukumu za kifo. Aidha, kuna njia mbadala pia zinaweza kutumika ikiwemo matumizi ya gesi yenye sumu au hata matumizi ya kifaa chenye umeme. Kwake Nduta, iwapo kifungo hicho kitatekelezwa, basi atakuwa Mkenya wa kwanza kupokea kifungo hicho nchini humo.
Mtazamaji, ndizo taarifa za hivi sasa. Musalia Mudavadi, waziri wa masuala ya mawasiliano katika mataifa ya kigeni, akizungumza hapo jana alielezea kwamba takriban ya Wakenya 1000 wamekamatwa katika mataifa mbalimbali, kisa na maana ni katika ulanguzi wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo anakuomba Wakenya wachukue tahadhari kabla ya hatari, kwa sababu mataifa mbalimbali yana masharti na sheria kali dhidi ya makosa madogo madogo kama ulanguzi na usafirishaji wa madawa za kulevya.
Kwa hiyo ni huzuni.
Simanzi na kero sana kwa Wakenya ambao walijaribu kumpigania sana Nduta asije akauawe, lakini ilionekana kwamba taifa lile la Vietnam lilipiga moyo konde na kuamuru kufanya jinsi sheria, itikadi na jinsi taifa hilo linavyoshikilia hatua zile ama uamuzi ule wa mahakama kulingana na taifa la Vietnam. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na swala hili nzima la Margaret Nduta. Sasa she is no more, aliweza kunyongwa licha ya kwamba viongozi, makasisi, mapasta, familia alijaribu sana kumpigania uhai wa madada huyu ikiwemo Mike Sonko Mbuvi na Wakenya wote kwa ujumla, lakini mwisho wa siku basi kama ilikuwa ni kana kwamba angeuawa ama maisha yake ingefika kikomo kwa sababu ya makosa yake mwenyewe aliyoyafanya, labda kwa njia ya kutafuta riziki. Sisi kama RN Media tunaombea familia aweze kupata, tunaifariji familia wakati huu mgumu wanapomkosa mwenzao.
Ndizo taarifa za hivi sasa. Nduta alikuwa na watoto wawili na miaka yake ilikuwa ni 37.